Ni mwezi wa kimisionari na wakati huu Utoto Mtakatifu ameongozana na mlezi wao mkuu, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Visiwani Mafia.
Watoto hamjambo? Hatujambo. Amina. Habari za Mafia? Nzuri. Mmesafiri salama? Ndio. Nafurahi kuwa Mafia. Ndio. Nami pia nafurahi kuwa nanyi. Mungu awabariki.
Na hapa ni misa ya ufunguzi ambapo askofu anawatia moyo watoto wa Utoto Mtakatifu kwa kufuata fadhila za Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, hasa ya upendo.
Watoto wapendwa, nawaalika mupende kama Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, kukua katika fadhila na kwa namna ya pekee kuwa na fadhila ya upendo kwa watu wote. Mtakatifu Teresia alisema, nami hata baada ya maisha haya nitakuwa nikiwapelekea watu neema za upendo. Sisi tukiwa bado hai tuwatakie watu mema.
Mara baada ya misa ya ufunguzi, askofu anaongozana na paroko wa parokia hiyo ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Mafia pamoja na katibu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, kilomita 22 kutoka parokiani, anakutana na kigango cha Gonge.
Naomba nitamke kwamba ninaipa Gonge hadhi ya kuwa parokia teule. Gonge kama parokia teule itaenda na kigango cha Chunguruma na kigango cha Kirongwe. Hivyo vitatu vinaunda parokia teule.
Mara baada ya kupokelewa, askofu anazungumza na waamini wa kigango hiki kisha anatoa tamko.
Lakini natazama pia mahitaji yenu, uko umuhimu wa kuwasogezea huduma.
Asante.
Ninawashauri
Ndio.
hizo tofali ambazo mmeshatengeneza
Ndio.
kwa sasa zielekezeni kwenye kujenga nyumba ya padre.
Asante. Nashukuru sana.
Alafu baadaye mtatengeneza sasa nyingine, wakati mkisali humu mnatengeneza nyingine za kujenga sasa kanisa ya kudumu.
Ndio. Sawa.
Jambo la pili, naiteua Baleni kuwa parokia teule.
Kuongezeka kwa parokia teule ya Gonge ambayo itasimamiwa na malaika wakuu pamoja na parokia teule ya Baleni ambayo itasimamiwa na Mtakatifu Jerome. Sasa Jimbo Kuu la Dar es Salaam linakuwa na parokia teule 11 pamoja na parokia kamili 138. Mary Yuda, Tumaini Habari.